Uvida TV.
Kuna mabadiliko.
Yes, ilianza katika hatua makundi, ikaja robo fainali, ikaja nusu fainali na hatimaye ni fainali bwana ya AFCON.
Ndio.
Senegali dhidi ya Cameroon. Majaliwa, kwanza unaizungumzaje ukisikia tu Simba Teranga wa Senegali na Mafarao wa Misri?
Mafarao wa Misri.
Yaani ukisikia tu hili neno, wewe unajisikiaje?
Nasikia furaha sana kwamba Simba wa Teranga na Mafarao wa Misri wanaenda kukutana fainali ya AFCON. Kweli pale kuna kutazama ule mchezo utakuwa ni mgumu sana kwangu mimi mwenyewe.
Sasa ni mchezo mgumu, kwamba ni mchezo wa aina gani? Kwamba ni mgumu kwa sababu Simba Teranga bwana hapo vizuri, Senegali na Egypt Mafarao nao wapo vizuri kweli kweli. Sasa wewe labda unaona ni mchezo mgumu kiaje?
Ukienda kuangalia Misri kwa miaka mingi amekosa sana ile kombe la AFCON. Pia tukimwangalia Senegal, 2019 alifika fainali na Algeria akalikosa lile kombe. Kwa sasa ameingia tena kwa mara ya pili fainali ya AFCON.
Lakini ukumbuke hapa Majaliwa kwamba Senegali anaenda kucheza na timu ambayo ndio inaongoza kubeba kombe hili.
Naam.
Wametoa taji hili bana mara 7.
Mara saba.
Yes, na mara mwisho kutoa kombe hili ilikuwa ni mwaka 2010. Yes. Sasa na walichukua mfululizo pale, anza 2006 na 8 wakaja na 10 mfululizo mara tatu ile mtaja.
10.
Sasa wanakwenda kukutana na Senegali ambao Senegali wao hawajawahi kuchukua kombe hili na waliingia finali ya mwaka 2019, hii mara pili mfululizo wanaingia. Sasa wewe unaizungumziaje hii? Mabingwa mara 7 wa kombe hili na wale ambao hawajachukua kabisa na lakini wanaingia finali hawajawahi kuchukua, ikoje?
Ninapokuambia ni mchezo mgumu, wale ni mabingwa mara saba, wana historia yao katika kombe la AFCON. Huu naye bado hajalichukua ili kombe. Kwa mantiki hiyo bana, Senegali ataenda kwa hali na mali, anataka lile kombe na yeye aandike historia kwa na kombe la AFCON. Ukiachana na Misri na yeye anataka aendeleze ule ubabe wake katika kombe la AFCON kwa mara saba. Hakuna timu nchi yoyote inayoifikia idadi hiyo. Kwa hiyo na yeye ana hamu na shauku. Kwa tutaangalia pale pia, tutaenda kuangalia pale unakuta Mo Salah hapa Sadio Mane. Wote kumbuka wanachezea klabu moja ya Liverpool.
Ndiyo.
Kwa hapo nataka wamdhibitishie kocha wao Jurgen Klopp kwamba mimi ndo kijana wako mwamba.
Lakini tukiangalia michezo yao, mechi zao za nyuma za nusu finali, wao hawa Simba Teranga Senegali wao walishinda magoli 3-1, walicheza na Burkina Faso.
Ndio.
Burkina Faso. Lakini hawa Egypt wao walicheza na Cameroon na tuliona wao walienda hadi 120 wakapiga mikwaju ya penalty. Sasa wewe unaizungumziaje? Hawa wameshinda kwa mikwaju ya penalty na walishinda goli 3-1 hapa.
Tukiendelea wale wa mikwaju ya penalty, kwa kweli ule nao ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Ukiangalia Cameroon ndo waandaaji wa mashindano haya. Kwa hiyo nao walikuwa na shauku ya kuingia finali ili lile kombe waweze kulibakiza pale. Ndio maana unaona dakika 90 bila bila, wakaongeza 30 zikawa 120, bado kawa ngoma bado ni ngumu. Wakaenda
Kwa ina maana kwamba Egypt nao wamelipiza, maana mwaka 2019 nao walipigwa kule kwao.
Walikuwa wenyeji na wenyewe
Walikuwa wenyeji wakapigwa kule kwao, kwa nao wamempiga mwenyeji.
ndio. Kwa hiyo na wenyewe walikuja kwa shauku bana. Na wenyewe wameionja ule uchungu wa kutolewa mwenyeji. Ndio hivyo Misri bana wameingia, lakini tukienda kwa upande wa Senegal na Burkina Faso, Senegal kweli walikuwa wamejiandaa. Ulimuona pale man of the match Sadio Mane pale akifunga na kutoa assist.
Sadio Mane. Yes.
Kweli na yenyewe ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na ubora wake.
Lakini kubwa kuliko Egypt, mafarao hawa wanaingia bwana kucheza finali, lakini na kocha wao mkuu bwana na yes, wanaingia bila kocha mkuu, kwa wataingia na kocha msaidizi.
Amepigwa kadi nyekundu.
Labda hii haitoweza kuleta athari katika kikosi chao.
Awali ya yote ile kadi nyekundu kwamba haimdhibiti yeye katika mazoezi kwamba kutochangamana na timu yake. Lazima huko kabla ya mechi kuendelea kwenye mazoezi atakuwa ameshaongea nao vijana wake kwamba ni hivi na hivi. Pia hapo ndio tutaenda kuona majukumu ya kocha msaidizi. Yeye ndo atalivalia njuga hilo swala. Naamini
Lakini sasa kile kitendo cha kumkosa kocha mkuu pale kwenye benchi la ufundi wakati mchezo unaendelea, hili halitoleta athari yoyote pale?
Kwa mtazamo wangu hakuna athari yoyote pale.
Hakuna athari. Kwamba timu itakuwa ni vile vile. Kwa sababu kocha mkuu ni kocha mkuu.
Naelewa kweli naye ana mchango wake katika kuhimiza wachezaji, lakini pia lengo la kuweka kocha msaidizi ni endapo kocha mkuu atakuwepo, yeye anashikilia majukumu.
Ndio. Kwa kocha msaidizi kwamba pale ndio wakati wake sasa kuonesha na yeye ni nani.
Na yeye kwamba ana umuhimu katika ile
Kwamba kwa wachezaji hawatoharibika kisaikolojia labda.
mchezaji kwanza anatakiwa ajiandae kwa matukio yote endapo kocha wake atapigwa kadi nyekundu, endapo yakiwa hivi, ikienda 120, ikiwa penalty, lazima atakuwa ameshaandaliwa kisaikolojia kwamba bana, nenda kapambane.
Sasa unazungumziaje Mo Salah upande wa Egypt mafarao hawa na Sadio Mane upande wa Senegali Simba Teranga?
Na Sadio Mane.
Hii unazungumziaje hii? Maana hawa wachezaji wa timu moja, klabu yao ni moja, Liverpool.
Ni moja Liverpool.
Sasa wanakutana huko barani Afrika kwenye timu zao za taifa katika majukumu ya taifa. Sasa hapa unaizungumziaje?
Hapo na Sadio Mane na Mo Salah, kila mtu anataka aweke historia katika timu yake kwamba mimi nimeshaweza, nilifanikiwa kuchukua kombe la AFCON. Ukiangalia kwanza Namuona kama Sadio Mane ndo na mtihani mkubwa sana. Maana hapa anatakiwa aandike historia kwa mara ya kwanza Senegal kuchukua kombe la AFCON. Lakini tukienda kuangalia tena na Mo Salah naye anao shauku, maana 2019 alishindwa kuitwaa nani ubingwa.
Na tuliona alilia kweli kweli baada ya kutolewa katika mashindano yale.
Alilia kweli
Sasa na tumeona juzi juzi kwenye kurasa zake ameandika kwamba yeye ndoto yake ni kuweza kuhakikisha anapeleka ubingwa huu pale nchini Misri.
ni Misri.
Sasa hii itaweza kuleta chachu ya ushindi.
Pia na yenyewe ni chachu ya ushindi, maana kujiwekea malengo fulani hivi na hali ile ya kuipambania ile kombe, kweli kutakuwa na spirit fulani ambayo itawavaa wachezaji wa Misri.
Bwana, sasa Majaliwa, wewe ile kura yako unaitupia wapi? Kura yako sasa kama karata yako unaitupia wapi?
Karata yangu mimi nitaitupia.
Kwa jicho la kiuandishi, kwa jicho la kiuandishi wewe unatupia wapi karata yako?
Kwa jicho la kiuandishi mimi naitazama Senegal.
Senegal.
Senegal mimi naamini kwa mtazamo wangu, lakini wataenda kunyanyua kwapa kiwa wamelichukua kombe la AFCON.
Kura yako ama karata yako unaitupia kwa Senegal, ambao tunaona kabisa hawa Egypt walichukua mara 7 mfululizo, na kipindi kombe hili linaanzishwa mwaka 1957 alichukua Egypt, 59 tena akachukua Egypt, akaja 86 akachukua Egypt, akaja 98 akachukua Egypt, 2006 na 8 na 10 akachukua Egypt. Bado unampa asilimia Senegal?
Senegal. Mara nampa kwa nini? So unapokuambia Waswahili kwamba kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa Kwa kipindi
Kosa ni kurudia kosa. Kwa hiyo ina maana kile kipigo alichokula kwa Nigeria, kwa Algeria ile 2019 kwamba unaamini hakitorejea tena.
Algeria kitarejea tena, maana kuingia tena kwa mara ya pili nao shauku kubwa sana.
Kwamba kile kikosi labda kina mabadiliko makubwa kubwa au kivipi?
Mabadiliko sio makubwa sana, ni yale yale, lakini lazima kila yani mnapoingia mnakuwa na mbinu mpya tena, sio zile za zamani. Kwa hiyo kuna mbinu zingine wamezipanga kwamba kwa awamu hii tunaenda na mbinu hizi na hizi na hizi ili tuweze.
Kwamba wanaingia kwa chachu kubwa zaidi. Sawa sawa.
Ndio.
Yes, tumerejea hivi bwana. Tunaye Gerard Nkamia sasa, mtaalamu wa soka kweli kweli huyu. Yes, Gerard Nkamia. Bwana, ni fainali ya AFCON Senegal, Simba Teranga dhidi ya Egypt, the Mafarao hawa bwana wa Misri. Yes, lakini kabla tujaendelea bwana, naona marathon umeshiriki.
Nimeshiriki Kilimo Marathon.
Kilimo marathon.
Iliandaliwa kule na chuo kikuu Kilisua, na sisi kama wadau wa riadha basi tukawa tumeshiriki.
Nkamia, ulikimbia?
Nilikimbia.
Ulichukua nafasi ngapi?
Kwa nini unamwangalia Nkamia?
Kwa sababu ni marathon. Sasa nilikuwa najifuafua tu kuweka mwili katika mazingira mazuri.
Au ulikuwa unaweka mwili sawa? Lakini usiombe siku moja kushiriki na Mgaa the Giant. Nina mbio kweli kweli. Nina mbio haijawahi kutokea. Nilikuwa jini wa wilaya bwana pale kwenye mchuano wa Miseta bwana wilayani Handeni kwa mkoani Tanga. Yes, lakini tunaendelea hivyo bwana kuangazia fainali ya Senegali dhidi ya Egypt. Yes, Gerard Nkamia, unazungumziaje fainali hii?
Fainali ni ngumu kwa sababu timu zote mbili zimetoka katika mazingira tofauti. Ukiangalia Misri wameitoa kwa tabu sana timu ya Cameroon.
Ndio.
Ndio.
Na ukija Senegal japokuwa wameshinda magoli mengi na Burkina Faso, Burkinabe, lakini pia nao hawakupata kirahisi, walipata ushindi kwa tabu sana.
Ndio.
Kama umeangalia game zote mbili za nusu fainali zilikuwa ni game nzito, plani nyingi zilishamili. Kwa hiyo tunategemea sana fainali itakuwa ya nguvu, fainali ya hali ya juu, ukizingatia kwamba kuna wachezaji wawili wote wanacheza Liverpool.
Hilo sawa.
Mo Salah pamoja na Sadio Mane.
Na Sadio Mane.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni fainali ya Sadio Mane na Mo Salah.
Mo Salah.
Lakini Nkamia, tukiangalia hapa Egypt, yeye anaonekana kwamba yeye ndio bingwa mara nyingi wa kombe hili, amebeba mara 7 bwana, mara 7, na kuna kipindi alishawahi kubeba mara 3 mfululizo hivi, kuanzia 2006 na 8 na 10 alibeba mfululizo mara 3 mfululizo. Sasa huoni kwamba kwa Egypt labda hii itakuwa ni njia nyepesi kwa yeye kuchukua ubingwa?
Sio njia nyepesi kwa sababu ukiangalia Senegal nao walikosa ile kombe katika mazingira ya kutatanisha kama unakumbuka.
Ndio.
Walitakiwa, yani walikuwa katika hali ya kulichukua kabisa, lakini
Yaani kwamba alizidiwa kiwango.
2019 hiyo.
2019 kinachoonekana Senegal wana hali kubwa ya kuchukua ile kombe.
Ubingwa.
Na ukiangalia timu zote mbili, Senegal pamoja na Egypt, hazijapishana sana viwango.
Ndio.
Kuna wachezaji wengi wa Kiafrika kama unavyojua hawajapishana sana viwango. Kwa hiyo tusitegemee kwamba hata kama kachukua mara saba mara ngapi au huyu amechukua si mara mbili au mara ngapi na nini. Tutegemee fainali ya nguvu ya dakika 90, dakika 120 au mikwaju ya penalti.
Yes, ni fainali ya nguvu, lakini tukiangalia upande fulani kwamba unaona Egypt wanaingia katika mchezo wa fainali bila kocha wao mkuu kwa sababu alipata kadi nyekundu bana. Sasa hii unaona kwamba inaweza kuleta athari katika kikosi chao?
No.
Kocha kazi yake ni kuelekeza na anaelekeza nje ya uwanja kwenye swala zima la mazoezi.
Yes. Ndiyo.
Akishamaliza na kupanga first 11, hata Mo Salah akiwa katikati ya uwanja ana jukumu la kuwaelekeza, kocha msaidizi ana jukumu la kuwaelekeza.
Ndio.
Maelekezo mara nyingi sana anatoka nje ya uwanja. Yaani
Lakini Nkamia nikukatishe hapo. Unajua kuna zile emotions za kocha pale akiwa pale uwanjani. Ndio maana mimi upande wangu binafsi, mimi napenda sana kocha ambaye ana emotional. Kuna makocha ambao anamzuka kweli kweli kama tunaona Mwalimu Pablo, lakini alikuwepo pale kocha pale Yanga, Dar es Salaam Young Africans pale timu wananchi nani Mwalimu Luke Eymael, pia alikuwepo kule Simba na Goran Kopunovic, walikuwa wakina Masudi Juma, wanamzuka kweli kweli na sasa huoni labda kumkosa kocha wao pale katika benchi itaathiri wachezaji labda.
Anatia hamasa naye kwa wachezaji.
utawaathiri kwa namna moja au namna nyingine, lakini hata juzi umeona alitoka kocha lakini wakapata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kuna asilimia ndogo sana.
Yani ile kutoka kwa kocha kipindi hapo mchezoni, yeye naamini huenda ilikuwa ni ajali kazini. Sasa ajali kazini baada ya kazi sasa kwamba unataka kuingia katika kazi nyingine, ile huoni italeta athari labda.
Athari itakuwepo lakini kidogo sana kama watazingatia maelekezo ambayo watapewa nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja mimi nafikiri kuna kiongozi, team captain, lakini kuna wachezaji wanaelekezana na hata nje. Wengine unajua makocha wengine ni mbwembwe tu pale nje, akisimama amefanya hivi, fanya hivi, lakini mara nyingi sana juhudi ni za wachezaji, hasa ukizingatia kwamba ile
Lakini mimi naona pale panatia chachu, huenda pale ukimwona kocha pale nikikosea hapa mimi tayari ni tatizo. Au
Mimi sioni sana kama ni athari kwa sababu
Hapana, naomba kugusia kwamba mchezaji anapoingia uwanjani haingii kwa kumtazama kocha anasema nini. Tayari kocha ameshampa majukumu yake, ikiwa ni mazoezini au ni wapi.
Ndio.
Kwa hiyo pale hakutakuwa na athari yoyote kwa kukosekana kwa kocha.
Majaliwa, ushawahi kufanya mtihani?
Ndio nishakifanya.
Mwalimu akija kusimamia pale mambo yanaenda yaendi.
Ule ni mtihani na ni mpira.
Ngoja Nkamia, wewe ushawahi kufanya mtihani?
tunasema hivi, yani hata huko nakusema kwenye mtihani, kwa sababu hata kama mwalimu wa kusimamia hayupo, kama umejiandaa vizuri nje, yani yale kusoma utafanya vizuri.
Ndio.
Kwa sababu sitegemei kama hata kama msimamizi hayupo, sasa utatafuta tu daftari uweze kuigilizia. Lakini cha msingi ni kujiandaa vizuri tu kwamba nimeshajiandaa, au utasogea kwa mwenzako umuulize umejaza nini.
Yes, sasa Nkamia, kuna one club different nation. Timu moja, klabu yao timu hii moja England pale Liverpool, lakini mataifa tofauti tofauti na wamekutana sasa katika majukumu ya kitaifa ambao wamekutana katika mchezo wa fainali. Mohamed Ibn Salah, Sadio Mane.
Sadio Mane.
Mimi nikitazama timu zote mbili, ukiangalia kwa Egypt wana nafasi kubwa, lakini wanacheza kwa tahadhari kubwa sana.
Ndio.
Yaani kwamba wana nidhamu ya mchezo.
Wana nidhamu ya mchezo. Lakini timu kama Senegal kuna ule umoja, kuna nguvu, kama ulicheki ni mechi yao na Burkina
Ndio.
Yeah, niliona.
Faso, ni kwamba ni wachezaji wanaocheza kwa teamwork, wana umoja. Yaani unajua kitu kikubwa ambacho wachezaji wa mataifa ya magharibi ya nani, timu za Kiarabu na timu za Afrika. Tunapozungumzia Afrika sio Afrika Mashariki ya kwetu huku. Huko tumezoea kunyanyaswa.
Yes, Nkamia.
Lakini
Ule mchezo uliona vizuri namna ulivyoona mchezo kwamba wale Burkina Faso nao walikuwa ni nidhamu ya mchezo kweli kweli, lakini baada ya kufungwa magoli mawili yale kidogo walinyanyuka kule mchezoni na walisawazisha goli moja. Sasa huoni labda huende kama Farao nao watatumia labda zile mbinu walizotumia wale Burkina Faso kidogo pale na ikawateketeza hao nani Senegal.
wana uwezo, ndio maana nitaka nitofautishe kitu kimoja kati ya hizi timu mbili. Kama umeangalia mchezo vizuri kati ya Egypt pamoja na Cameroon, ule mchezo Cameroon wangeweza kumaliza ndani ya dakika 90.
Kameruni.
Cameroon.
Cameroon mchezo alitakiwa umalize ndani ya dakika 90.
Ila nini kilikosekana?
Dakika 90, yes.
Na ukiangalia hata off target, Cameroon amepiga nyingi kuliko
Oh, Egypt.
Egypt.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wamepania, walicheza kwa umoja, walicheza kwa nguvu. Kama uliona kama kipindi cha kwanza wachezaji wa Misri wengi walirudi nyuma baada ya ule umoja, yani tunasema spirit ile ya timu.
Yes.
Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda, wale wachezaji wakaanza kuwasoma, wakaanza kusogea. Unajua wenzetu wanakuja taratibu, lakini wana mbinu nyingi.
Na wakaenda hadi kwenye mkojo wa penalty. Labda ulizani kwamba kwa faida labda mtazamaji kidogo tu, kwa faida yake labda ulizani siku katika mkojo wa penalty kwamba Muhammad nani yule golikipa wao yule. Yes, ulizani kwamba aliwasaidia sana Muhammad Abu.
No, mimi nasema aliwasaidia kwa sababu amedaka, lakini pia wapigaji nao walikuwa wanatumia sana ustaa.
Hata mimi hata
Kwamba ulikuwa ustaa mwingi.
Umeona hawakuwa ustaa mwingi.
hasa yule aliyekosa kwa mara ya kwanza.
Lakini naamini huenda ilikuwa ni pressure kwa sababu rais wa shirikisho kule nchini Cameroon Bwana Samuel Eto'o alitangaza kwamba ile ni vita. Sasa huenda ile pressure nayo iliwaathiri wachezaji.
Na mara nyingi mimi wala hicho kitu siwezi kukificha. Inapokwenda kwenye mikwaju ya penalty, timu za Kiarabu zinakuwa Sana.
Katika mikwaju ya penalty.
Na mimi nashauri hata mechi ya kesho
Ya kesho
ikienda kwenye mikwaju ya penalty pia inaweza ikawa madhara makubwa sana kwa Senegal, kwa sababu Waarabu wakishaenda kwenye masuala ya penalty
kwa Senegal.
Wengine wanakuambia kwamba si tu kwenye mikwaju ya penalty. Yeye anakuambia Mwarabu kishaingia naye 120 wanasema tayari uchomoe.
Kabisa hawezi kutoka.
Lakini pia kuna wengine wanakuambiaje, Mwarabu bwana huku hatua za makundi makundi huku anacheza tu kizembe zembe, lakini akishaingia robo finali anakuwa mbaya.
Maana yeye
Hii ni kweli.
Ana spirit fulani ambayo anakuwa nayo.
na hiyo inakuja, angalia hata wanapoanza mchezo. Waarabu mara nyingi hawaanzi kwa kasi. Wanasoma timu pinzani inakujaje. Wewe unacheza, wanakusoma ndani ya dakika 10 15. Utaanza kuona wanakuja taratibu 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 taratibu. Na ukikosea kidogo watakufunga goli.
Sasa bwana Gerard Nkamia, yes, kwa tathmini yako nimekubaliana nayo. Sasa wewe kura yako kama kura yako wewe ama karata yako unaitupia kwa nani? Kwa jicho la kiuandishi.
Senegal.
Senegal.
Yeah.
Kwa nini Senegal?
Senegal niliangalia mchezo wao waliocheza dhidi ya Burkina Faso.
Burkina Faso, yes.
Walicheza vizuri, walicheza teamwork mwanzo mpaka mwisho, walijituma.
Yeah, walicheza teamwork lakini tuliona pale ushindi wenyewe ulikuwa kidogo kwa shida, maana walianza kupata goli dakika za 70 zile kuendelea kule.
Ushindi wa goli 3 sio shida.
Na tuliona hata ile goli la pili lilopata Sadio Mane pale, beki ule uzembe ule Sadio Mane kapita kule akatoa assist.
Mimi nasema kwa sababu nikiangalia, yani huwa mara nyingi wanapoanza mechi wanacheza kwa nguvu sana. Yaani wanacheza kwa umoja na kuwa na nguvu sana. Sasa wanachotakiwa ndani ya dakika kama 15 au 30 za kwanza wao wamepata goli. Hapo utamtoa Mwarabu aanze kushambulia. Lakini Mwarabu akishakusoma, akishajua wewe spirit yako ikoje, inakuwa ngumu sana. Lakini karata yangu natupa kwa Senegal.
Sasa bwana mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia, huyu ni Gerard Nkamia, naye amekuchambulia soka kweli kweli, na mwenzie Majaliwa Marco hapa na ametoa ufafanuzi mkubwa kweli kweli kuelekea mchezo wa fainali ambayo itapigwa pale nchini Cameroon kesho tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022, Senegali Simba wa Teranga dhidi ya Egypt.
Naam.
Mimi ni Mgae the Giant, nipo na wenzangu kama unavyoona Majaliwa Marco pamoja naye Gerard Nkamia. Yes, kama kawaida ya Sports Mjadala kuingia mtani ni jadi yetu, lakini tunaye bro hapa leo kama kawaida. Bwana, unajua tunaelekea fainali ya AFCON. Senegali Simba Teranga dhidi ya Egypt. Unaizungumziaje?
Kwa kikosi cha Senegali, kama watafanya namna ambavyo wamefanya kwenye nusu fainali, basi Egypt atakufa mapema sana.
Na Egypt naye kama akifanya kama alivyofanya kwenye nusu fainali
Kwa sababu nusu fainali Egypt ilichombeba ni penalty.
ni penalty.
Hakucheza ndani ya dakika 90 wala dakika 120.
Kwa hiyo unataka kuniambia ule sio ushindi?
Nani?
Ule sio ushindi alopata Egypt.
Ni ushindi kwa sababu ni maamuzi tunasema ya awamu ya tatu. Awamu ya kwanza dakika 90 zimekwisha, hakuna aliyeshinda.
Ndiyo.
Wakaongeza nusu saa ambapo tunasema awamu ya pili, si ndio?
Ndiyo.
Na kutokana hizo awamu mbili zimeshindikana, basi awamu ya tatu ni penalty ambapo lazima mshindi apatikane
Kwa hiyo ina maana we moja kwa moja kura yako umetupia kwa Senegal.
kwa Senegal.
Kwa Senegal anachukua kombe hili.
Kabisa.
Lakini ukumbuke kabisa kwamba yeye Egypt ni bingwa mara 7 wa kombe hili la AFCON. Na Senegal hajawahi kuchukua hata mara moja.
Ni kweli, lakini ubora wa vikosi labda niseme au uchezaji unatofautiana na hizo raundi 7 ambazo wamechukua ligi. Kwa kikosi hiki, kwa mimi mtazamo wangu, tangu 16 bora amepita kwa bahati nasibu. Hakupita kama kuonyesha ule ulegend au ule uimara wa kikosi chake alichokuwa nacho.
Yes, bwana, kama ulivyomsikia yeye anasema kura yake. Yes, bwana, kati ya Senegali, Simba wa Teranga na Egypt, kura yako inatupia wapi?
Kwa upande wa kwangu mimi binafsi kura yangu iko Senegal kwa sababu unaangalia kwanza performance walioonyesha katika game zao za mwisho ikiwemo ya kumchinjia baharini mpinzani wao Burkina Faso, kumtwanga vibaya sana goli 3-1.
Burkina Faso. Kwa hizo goli 3 naamini kwamba wao katika finali watashinda.
Kushinda ni uhakika kwa sababu naangalia performance wanayoitumia, alafu wana vijana wazuri zaidi ukilinganisha na Misri, kwa sababu tunafahamu Misri ni timu kubwa, kafu makao makuu ndio kule, lakini unaangalia performance ya timu ya Senegal.
Kwamba Senegali mwaka 2019 hawakuwa na performance nzuri. Ndio maana walikosa ubingwa, walifungwa na Algeria.
Yeah, huo ni uhakika. Alafu unaangalia performance kule wanategemea sana sana mchezaji mmoja ambaye ni Mo Salah, lakini ukiangalia Senegal unaona kabisa kuna Mane ambaye ni naweza kusema ni top scorer, alafu ni mchezaji mmoja ambaye namkubali by nature, alafu anafanya vizuri, sio tu kumkubali. Pia unaona kabisa kuna high performance ya goalkeeper wake. Anaonekana naye kuisaidia sana timu ya Senegal. Kwa hiyo ushindi kwa Senegal ni uhakika ndugu yangu.
Shukran sana.
Asante.
Bana bro, kuelekea fainali ya Senegali na Egypt unaizungumziaje?
Naam. Iko zitakuwa fainali nzito kweli. Au fainali ngumu yenye mkimbizo mwingi sana. Lakini mimi kura yangu naipeleka kwa Egypt.
Kwa Egypt. Kwa nini Egypt?
Tukiangalia Egypt hata historia inambeba. Historia inambeba vizuri tu. Yeye ndo nchi yenye nini? Yenye makombe mengi, makombe saba yeye.
Makombe mengi saba.
Kiwapo mwenyewe ushaujua naye atakuwa mshindi. Kwanza ukiangalia timu yao iko vizuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaamini kwamba kwa kura yako wewe ni kwa Egypt.
Kwa Egypt.
Shukran sana.
Asante.